Assalamu alaikum Zanzibar na mitaa yake yote. Hii ni Nuru Halisi 102.9 Swahiba FM hapa hapa Mbweni Zanzibar. Na leo niko na Chris. Chris, siku yako, wiki yako imeendaje tangu Jumapili?
Honestly, kwanza nichukue nafasi hii kuwasalimu wasikilizaji wetu wa 102.9 Swahiba FM. Kipindi cha Nuru Halisi kiko hapa. Jina langu naitwa Christopher Martin na kila siku ya Jumapili tunakuwa hapa, lakini leo tumesheheni mambo mazuri sana sana kwa ajili yako msikilizaji wetu wa 102.9 Swahiba FM kutokea hapa hapa mjini
Mbweni, Mbweni, Mbweni.
Mbweni kabisa. Kutokea hapa Mbweni tunakupatia kile ambacho unastahili kukipata msikilizaji wetu wa 102.9. Lakini pia leo tuna program gani? Hebu leo kwa niaba ya msikilizaji pia utueleze leo, msikilizaji ategemee kusikia kitu gani hapa leo 102.9.
Tumefungua session na Niko Salama ya Kelvin John, na sisi hapa studio tuko salama, tuna ugeni wa kutosha, umesheheni sura ambazo zimetabasamu.
Kabisa. Yeah. Exactly.
Kuna ugeni. Tuna session ya kwanza ambayo tuna open, tuna mastori more, kuna kitaani kidogo, tutapita kitaani kwenye kukuuliza swali 1 2 3. Kuna swali ambalo tuliuliza last week Chris, ambalo leo baadaye kwenye Madini Talk ataendelea.
Yeah, baadaye baadaye hivyo. Yeah, mwalimu wetu ataliendeleza. Yeah.
Watu tumeona wana shauku, watu wameni DM, watu wameni DM na hivi na hivi. Ila tuna stories hapa mbalimbali, then baadaye kwenye session inayofuata tutarudi na wageni. Lakini tusisahau Chris, tuna mstari wa kuanzia mwanzoni.
Yep. Yeah. Nataka nikueleze kwamba leo tunaanzaje?
Tunaanzaje?
Tunaanzaje kwa mfano, yani ile kwamba msikilizaji anataka kusikiliza.
Tunaanzaje? Tunaanzaje? Anzaje? Tunaanzaje? Anzaje?
Yes, exactly.
Na mstari wetu wa leo unapatikana katika Mithali sura ya 23 mstari wa 7a.
Ungesoma kwa niaba ya msikilizaji.
Unasema hivi Chris, maana aonavyo nafsini mwake ndivyo alivyo. Inasema aonavyo mtu nafsini mwake ndivyo alivyo.
Thank you very much, brother.
Vile vile msikilizaji wetu unaweza ukashare nasi ni kitu gani ambacho kila siku Chris tunasema umeona nini, umeona nini, umeona nini.
Yeah, exactly.
Lakini kumbuka Chris, kuna watu ambao wanasikia vitu vingi sana. Kusikia, kuna mchakato wa kuona na kusikia vinaendana. Kuna watu wanasikia vitu vingi na hivyo vitu vinawavunja moyo, vinawafanya kurudi nyuma.
Exactly. Exactly, brother.
So sisi tunataka tuulize swali fupi kwako mpenzi msikilizaji wetu, kitu gani ushawahi kuambiwa na mtu kikakufanya uvunjike moyo, ukate tamaa, ujione hauna thamani tena, usisonge mbele katika kila hatua ya mafanikio uliokuwa unaiendea? Na unaweza ukashare nasi kwenye namba yetu ya studio. Mimi simu yangu leo iko makao makuu.
Anyway, toa tu namba ya studio halafu msikilizaji anaweza akachangia na sisi.
Kwa hiyo lakini unaweza ukashare nasi story kupitia namba yetu ya studio kupitia 0772 10 29 00, 0772 10 29 00, na mimi nitasoma live moja kwa moja ujumbe wako hapa hapa 102.9 Swahiba FM, sauti ya wananchi.
Yes. Yeah. Yeah.
Tunataka tusikie kutoka kwako ni kitu gani au ni kitu gani ambacho hushawahi kuambiwa kikakufanya uvunjike moyo, ukate tamaa, usijione una thamani.
Ama taarifa mbaya ama.
Chris, kuna watu waliambiwa, kuna mtu alinihadisia, unajua wiki hii nimekaa bila simu for a long time, nimekutana na watu wengi, tumepiga story na watu wengi, ile session ya kushika simu na kuchat tangu Jumatatu usiku Chris, sijabahatika kuwa na simu mpaka sasa hivi. So nakumbuka nimekutana na mtu akanihadisia the story, akaniambia nishai kuambiwa kwamba mimi nitakutoa Zanzibar, nitakufanya Zanzibar uione chungu.
Lugha tata, lugha tata.
Nilicheka sana Chris. Nilicheka sana nikasema imefikia mpaka mtu anakuambia hivyo.
Lakini kuna reason behind.
Kuna sababu nyingi sana Chris. Kuna mwingine ashai kuambiwa nikiwaletea tende mnaniita dadi.
Anyway, hii ni Swahiba FM 102.9 Swahiba FM, la kipindi hewani ni Nuru Halisi ya 102.9, na leo hapa tuna segment zetu zinakuwa za kawaida, tuna Madini Talk, tuna waimbaji wa nyimbo za Injili kutokea hapa visiwa vya marashi ya karafuu ndani ya jiji la Zanzibar. Lakini pia baadaye mtumishi wa Mungu atakuwa hapa kutupatia neno la Mungu, lakini pia bila kusahau Madini Talk, Dr. ama ni Professor B, Professor B atakuwa hapa kuendeleza zaidi kile ambacho tumekianza nacho wiki iliyopita.
Professor B atakuja kuzungumza nasi kwenye Madini Talk.
Hii ni Nuru Halisi ya 102.9 Swahiba FM. Tutarudi baada ya muda mfupi. Mwambie jirani yako kwamba sasa tumerudi, tupo hewani na waimbaji wa nyimbo za Injili tutarudi nao hapa baadaye baadaye hivi ndani ya dakika kama 20 5 hivi tutakuwa na waimbaji wa nyimbo za Injili watajieleza, lakini pia wana jambo lao hapa leo. Zanzibar hii wana jambo lao, watatueleza jambo lao, lakini pia watatuambia nini ambacho wamekuja nacho kwa ajili yako wewe msikilizaji wetu wa 102.9. Christopher Martin niko ndani ya nyumba, endelea kusikiliza mawimbi haya, tutarudi baadaye. Lao, tuelezeni kwa ufupi sana ujio wenu leo katika studio hizi za 102.9 Swahiba FM.
Asante. Sisi bwana, ujio wetu wa kuja leo hapa, tuna jambo letu ambalo linafanyika pale CCM mkoa tarehe ya leo 27.
Yeah. CCM mkoa.
Tunakwenda, yes, CCM mkoa.
Oh my God. Aha. Hebu tueleze, tupe picha kamili CCM mkoa sasa hivi.
Tunakwenda
Kuna msikilizaji pengine ndo anatoka kanisani angetamani afike.
Eh.
Kwa picha ya kawaida tu, CCM mkoa leo kuna kitu gani kutoka kwenu Utatu Band?
CCM mkoa, tunakwenda kuachia albamu yetu ya video.
Okay.
Ukifika pale Amani, unauliza CCM mkoa, utakuta ukumbi pale, utatupata, tupo pale.
Bahati nzuri Amani mkoa ni center kabisa. Watu wanaotoka Chukwani, wanaotoka Daraja Bovu, wanaotoka mjini Stone Town, wanaotoka sehemu tofauti tofauti pale ni stop center, daladala zote zinakuwa ziko pale.
Yeah, sure, Chris. Yeah, sure.
Ndio.
Kwa hivyo msikilizaji unayesikiliza sasa hivi, hebu fuga hamu, kuna kiingilio chochote pale leo siku ya leo?
Hakuna kiingilio.
Hebu kwanza tumeusikia huu wimbo wa Vunja Vunja. Kwa nini Vunja?
Kwa nini Vunja Vunja imekuja? Kwa sababu ya, unajua hapa duniani kuna vitu vingi tu tofauti tofauti ambavyo vinaweza kukurudisha nyuma ama vikakukatisha tamaa, lakini tumejaribu kuleta wimbo kuvunja nguvu za shetani
Mm.
Oh my God, oh my God, oh my God, yeah.
ambazo shetani muda wote ni kazi yake ni kuharibu na sio
Yeah.
Yeah.
kutengeneza. Hivyo tumeona tumtie moyo msikilizaji atakayenunua hii CD, atasikia vizuri maneno yaliyokuwemo humo ndani na pia itamjenga.
Leo mkiwa nyinyi kama ni Utatu Band, je, kuna waimbaji wengine wowote ambao msikilizaji anayefuga hamu sasa hivi kufika pale maeneo ya Amani anaweza akawasikia? Kuna waimbaji wengine wowote ambao mmewaalika labda kutoka Zanzibar, kutoka nje ya Zanzibar?
Ya, kuna waimbaji hususani wote, kwaya, waimbaji binafsi, bendi watafika pale, na tuna ugeni ambao tumealika kutoka Dar.
Oh my God.
Ehe,
Hebu
Kwa hiyo watu waje.
ugeni sasa hapo kwenye ugeni.
tueleze hapo kwenye ugeni hapo.
Hiyo itakuwa ni surprise.
Surprise.
Surprise. Hiyo ni surprise.
Msikilizaji unaambiwa surprise. Hebu fika, hebu tengeneza mazingira ufike pale Amani Mkoa leo. Utatu Band wana jambo lao, wanazindua CD yao ya video. Kwa hivyo lakini usifike mikono mitupu, hata kuwa support kwa namna moja ama nyingine kwa kununua kazi zao. Na naona umeambatana mamalkia wa nguvu hapa, na wao wazungumze kidogo kwa niaba ya mamalkia wote duniani.
Ndio.
Wao wazungumze. Karibuni malkia wa nguvu.
Asante ndugu mtangazaji, kiukweli kabisa nina furaha sana sana.
Yep.
Kiukweli leo kuna tukio zuri pale Amani CCM, tunawakaribisha sana. Naamini wanawake tunaweza kabisa.
Yeah, I know that. I know.
Kwa Mungu hakuna kitu ambacho kinashindikana. Tunawakaribisheni sana. CD zetu imebeba nyimbo 8 na katika CD hizo hakika mtabarikiwa sana. Kuna ujumbe mzuri, mtabarikiwa, watu watafunguka. Kiukweli karibuni sana.
Tunaelewa wanawake ni jeshi kubwa. Unawaahidi nini leo wanawake wenzio watakaofuga hamu kufika maeneo ya viwanja vya Amani Mkoa pale?
Kiukweli wanawake wenzangu, cha kwanza kabisa naombeni mjitokeze kwa wingi. Sisi kama kina mama hatutaki kukaa kaa nyuma nyuma. Umeona, tunahitaji sisi ni jeshi kubwa, kwa hiyo tuonyeshe nia kwamba tunaweza. Hakuna kitu ambacho. Kwa hiyo naamini wanawake wengi watakaofika pale watabarikiwa sana, watajifunza mambo mengi, watajifunza mambo mengi sana.
Wataondoka na kitu, yes, wataondoka na kitu. Yep.
Kiukweli tu niseme tu kwa uchache kwamba Mungu awatie nguvu sana.
Hebu tupeni kile kionjo kidogo kwenye msikilizaji.
Japo kiduchu.
Exactly. Yani tunahitaji tuone picha kamili ambayo inatokea pale Amani Mkoa leo. Kionjo kwa pamoja au mmoja ama wote kwa pamoja, tungepata kusikia kionjo katika nyimbo zenu zozote ambazo leo zipo pale, msikilizaji anategemea kuzinunua ama kununua CD ama kununua kazi zenu.
Sawa kabisa. Wimbo wetu ambao umebeba albamu yetu ya Mtafuteni Bwana ni wimbo ambao ni mzuri sana. Kwa hiyo
Yeah.
tutaimba
Twendeni.
kidogo.
Akapela japo kidogo tu.
Yeah. Yes.
Tutaimba kidogo.
Yeah, tupate ile ladha lakini pia picha kamili ya tukio zima.
Tupate ile ladha ya tukio zima ambalo linafanyika hapo baadaye kidogo.
Yeah. Yep.
Haya. Mtafuteni Bwana maadamu hapatikana, mwiteni, mwiteni, mwiteni maadamu yu karibu. Mtafuteni Bwana maadamu hapatikana, mwiteni, mwiteni, mwiteni maadamu yu karibu.
Hao
Mbaya na njia zake
Zake mbaya aje kwa Bwana,
na mtu ache mawazo yake, amrudie Bwana
amrudie, maana Mungu atamsamehe kabisa.
naye atamsamehe kabisa.
Ndugu mtangazaji, ni album nzuri kiukweli.
ni utamu kabisa. Kiukweli nimepata picha fulani hivi na sauti ambazo zimenyooka kabisa kwa ajili ya kumtumikia Mungu siku ya leo pale maeneo ya Amani Mkoa wanazindua albamu yao. Umesikia vitu vingi sana. Hebu kwa niaba ya msikilizaji pia, kazi zenu zinapatikana vipi?
Kazi zetu zinapatikana YouTube, tuko live pale, ukiandika tu Tatu Band, nyimbo zipo, mtaziona. Kwa hiyo
Lakini pia niwaongezee, tunaenda kufungua mitandao ya kijamii kama Facebook, Instagram, Twitter, watatupata huko.
Yeah.
Ukiandika Utatu Bendi utatufollow,
Na kwa nini Utatu Band? Na hapa nawaona mko wanne.
wapo na wenzetu, ila kutokana na tukio la leo, kwa hiyo.
Utatu Band kwa kusema kwamba Mungu mmoja lakini yupo katika Utatu Mtakatifu, ama Utatu Band kwa kivipi?
Utatu Bendi kwa Mungu, kwa Mungu Mtakatifu. Yaani Mungu Baba, Mungu Mwana, Mungu Roho Mtakatifu.
Yeah. Thank you so much. Okay, una jambo lolote ambalo unataka kujua kutoka kwao?
Mpenzi msikilizaji wa 102.9 Swahiba FM anatamani kujua hii ni albamu yenu ya ngapi?
Yeah.
Ni albamu yenu ya ngapi ambayo mnaizindua?
Yeah.
Hii ni albamu yetu ya pili.
Okay.
Albamu ya kwanza vipi mwamko na upokeaji kwenye jamii? Imeuza sana, jamii imeipokeaje kwa namna moja ama nyingine kule wasikilizaji?
Albamu ya kwanza tuliuza kiukweli, tusiseme hatukuuza, tuliuza, lakini mwamko tu haukuwa kama huu wa saizi. Tunaamini tulifanya na hii tunazidi kuendelea kufanya. Kikubwa zaidi watu support. Sisi tupo hapa Zanzibar tunamtumikia Mungu kwa uimbaji.
Oh, that's good. That's good, brother. Yeah.
Na pamoja na changamoto sisi tuko tayari kuwa support kama waimbaji wa Zanzibar.
Thank you so much.
So karibuni.